Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, waheshimiwa wajumbe wa Tume ya Uchaguzi, Mkurugenzi wa Uchaguzi wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, watendaji wa tume, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa afya njema na kutuwezesha kukutana kwa mara nyingine tena katika mwendelezo huu wa kupeana taarifa mbalimbali zinazohusiana na mchakato wa uchaguzi mkuu wa Zanzibar. Pili, niwashukuru wote kwa kuitikia wito wetu na kuendeleza ushirikiano wenu katika hatua mbalimbali za uchaguzi. Asanteni sana. Ndugu waandishi, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa mujibu wa kifungu cha 90 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha 91 cha Katiba ya Zanzibar mwaka 1984 na kifungu cha 34 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 mwaka 2018 inawajibika kuendesha uchaguzi mkuu wa Zanzibar kila baada ya miaka mitano. Hivyo ifikapo Oktoba mwaka huu, Tume ya Uchaguzi itaendesha uchaguzi mkuu wa saba tokea kurudishwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 92. Nachukua nafasi hii kuwashukuru wananchi kwa kushiriki katika hatua zote za maandalizi ya uchaguzi huu, kuanzia uandikishaji katika wa wapiga kura kwa awamu zote mbili, uwekaji wazi orodha ya wapiga kura na ugawaji wa vitambulisho vya wapiga kura. Tume na kuombeni muendelee kutoa ushirikiano katika hatua zote za uchaguzi zinazoendelea mpaka kukamilika kwa mchakato wote wa uchaguzi na baada ya kutangazwa matokeo. Ndugu waandishi, leo hii tumeamua kueleza hatua muhimu sana kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imeamua kutangaza hatua za uchaguzi mkuu kufuatia kuvunjwa rasmi kwa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar siku ya tarehe 13 Agosti mwaka huu. Kuvunjwa kwa Baraza la Wawakilishi kunatoa nafasi kwa tume kuanza mchakato utawezesha kufanyika uchaguzi mkuu wa Zanzibar wa kumchagua rais, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na madiwani. Hivyo Tume ya Uchaguzi kwa mamlaka iliyopewa chini ya kifungu cha 34 kifungu kidogo cha 3 na cha 4 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 mwaka 2018 inatangaza rasmi kwamba uchaguzi mkuu wa Zanzibar mwaka 2025 itakuwa siku ya Jumatano ya tarehe 29 Oktoba mwaka huu wa 2025. Ndugu waandishi, kwa kuwa Sheria ya Uchaguzi namba 4 mwaka 2018 ya Zanzibar imetoa nafasi ya kufanyika kura ya mapema, napenda kuwajulisha kuwa upigaji wa kura mapema utafanyika siku ya Jumanne tarehe 28 Oktoba mwaka 2025, siku moja kabla ya upigaji wa kura pamoja. Kwa mujibu wa kifungu cha 82 ya Sheria ya Uchaguzi namba 4 mwaka 2018, upigaji wa kura mapema utawajumuisha watendaji wanaosimamia majukumu ya uchaguzi siku ya uchaguzi. Watendaji hao ni wasimamizi wa uchaguzi, wasaidizi wa wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wa vituo, askari polisi watakaokuwa kazini siku ya uchaguzi, wajumbe wa tume ya uchaguzi, watendaji na wapiga kura, watendaji wa tume na wapiga kura ambao watahusika na kazi ya ulinzi na usalama siku ya uchaguzi. Ndugu waandishi wa habari, ratiba kamili ya uchaguzi mkuu wa Zanzibar mwaka 2025 ni kama ifuatavyo. Uchukuaji na urejeshaji wa fomu za uteuzi wa wagombea wa urais, uwakilishi na udiwani utaanza tarehe 28 Agosti na kumalizika tarehe 10 Septemba mwaka 2025 saa 10 kamili za jioni. Siku ya uteuzi wa wagombea wa urais, uwakilishi na udiwani itakuwa ni tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2025 saa 10 jioni. Kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 11 Septemba mwaka 2025 saa 10:01 jioni baada ya mgombea kuteuliwa na kumalizika tarehe 27 Oktoba mwaka 2025 saa 12 za jioni. Siku ya upigaji wa kura mapema kama nilivyosema hapo awali itakuwa tarehe 28 Oktoba mwaka 2025.